Kuambia kwamba kuna siri nzito ambayo nitakufafanulia kuhusiana na Juma Jux ambaye anadai mara nyingi kwamba yuko single, yuko single, lakini kuna interview moja yake ya mwisho ambayo niliona akakiri kwamba yuko kwenye mahusiano lakini hakutaja ile uhusiano. Sasa mi nikachokonoa kwa sababu bidada ambaye inafahamika kwamba yuko naye kwenye mahusiano kwa siri sana amesoma chuo fulani hapa hapa A-Town City, si ndio? Nikapiga story na washikaji ambao wamesoma naye pale chuo nini. Nikasema sasa nitaamini vipi? Lakini jana imebidi niamini ni kweli kwa sababu kuna siku niliona yuko hoteli fulani, hashtag, location yake ilitagi hoteli fulani hapa Arusha. Nikafuatilia nikakuta location ya Juma Jux na yenyewe imetagi hapa hapa Arusha. Alafu kipindi hicho walikuwa kwenye hiyo hotel wanarekodi wimbo ambao unaitwa Only You ambao amefanya na Juma Jux pamoja na Marioo. Sawa, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 10 2022, si ndio? Na baadaye ikaja ukimya ukatawala, lakini jana sasa usiku kuna kampuni kubwa sana ulimwenguni ya utengenezaji pombe ambao ni maarufu sana, Jux yuko no partnership, si ndio? Sasa nikaona jana Jux kaeka location kwamba yuko Paris kwenye makao makuu ya kiwanda hicho cha kutengeneza pombe hizo. Sasa nikasema acha ni mtafute na bibie ambaye anaenda kama Karen Bujulu, au sio bana? Nikatafuta location katagi wapi, nikakuta naye katagi kwa kiwandani mule mule ambapo ni Ufaransa. Nikaa nasema sasa hapa nimehakikisha kwamba hapa kuna penzi zito, na mimi nina uhakika kabisa kwamba kwenye mahusiano, kwa sababu nishachunguza washikaji ambao wamesoma na huyu mtoto ambaye amesoma chuo fulani hapa Bongo, wameshanihakikishia kwamba ni kweli yuko kwenye mahusiano na Juma Jux. Kwa hiyo Karen Bujulu kutoka A-Town anadate na Juma Jux.
Bujulu ni Wachuga ama ana asili ya Kikenya pia?
Asili ukimwangalia ni kama Mnyarwanda, kama Mkenya hivi, bado sijajua kabila lake, lakini Black.
Black? Ndio nimemuona.
Hata umemuona?
Yeah.